Suala ameuliza hapa, kinywaji kimeandikwa non alcohol, maana yake hichi ni khali min alkohol. Alcohol ni kitu chenye kulewesha. Sasa hichi kimeambiwa hakina uleweshaji, yani ule uleweshaji, kwa hiyo kuna tofauti, si kileweshaji na kimetolewa uleweshaji. Tuko wewe ushaona mineral water imeandikwa non alcohol? Nijibu, ushawahi kuona mineral water? Ushaona madafu yameandikwa non alcohol? Kwa sababu asili yake hayana alcohol. Tuko ukikiona kitu kimeandikwa non alcohol, uyue asili yake kilikuwa ni nini? Alcohol. Pale unaposoda imeandikwa sugar free, kwamba asili yake ilikuwa ni nini? Inao sukari. Wema ya kuno umeona imeandikwa sugar free? Afadhali hayo madafu yatakiwa yaandikwe madafu haya ni sugar free, manake madafu yako ambao ni tamu sana, lakini mayakuno hakuna. Wewe kisima hata kimoja utakiona kimeandikwa sugar free, afadhali kiandikwe salt free, manake hapa Mombasa kuna zisima zingine utafikiri za mai ya pwani, utafikiri mpwani yenyewe. Sasa ukiona kinywaji kimeandikwa non alcohol, maana yake hii sikuwa haina, maana yake imetolewa alcohol. Shati mwanzo tufahamu hapo. Sasa je, imetolewa yote? Ni kama wewe ukenda ukioga, si wewe unaenda kusafisha uchafu? Nena nina vumbi nitakwenda kufanya nini? Kuoga. Lengo la kuoga ni kufanya nini? Nkuondosha nini? Mbona ile tauli kisha uchafuka ukaitaka kuifua? Hakuna tauli itumiwao kabla kuoga, tauli zote hutumiwa baada ya kufanya nini? Lakini baadaye zile tauli huenda zikafanywa nini? Zikafuliwa. Sasa ile alkoholi ni maana haimaliziki yote. Lakini sasa suala, je, kile kilobakia hufaa kunywa? Hapa itarudi kwa wale wataalamu wa kujua percentage gani ya alcohol yaweza kulewesha na percentage gani ya alcohol haiwezi. Yeye ndo atamwambia yule alosoma fikihi, hii bana percentage hii ni, manake kila mtu na takhasusi yake, specialize yake, hii si yangu. Yeye ule anayejua percentage gani yalewesha, percentage gani haileweshi, ndiye yeye atasema. Ila tukijua hata kama ndani kuna percentage ambayo haileweshi, wajua hili pombe, kuna pombe wewe ukipewa ukinwa hapo kwa hapo utalewa. Kuna mwingine anaweza kupiga tupa 20 na bado makini nini, ameshakuwa nini, chronic. Je, huyu ambaye halewi mpaka tupa 20, tupa moja kwake ni halali? Mtume swalla sallam atuambia ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, ambacho hulewesha ni kingi, yani mpaka unwe sana ndio utalewa, hata kuna kidogo ni haramu, kwa sababu hizi zitwa hazi nini, hazifanani. Mimi naweza kupa mfano tu, mtu aweza akakupa mafuta mazuri, wewe ukia kwa neno nje makali, mwingine akapewa mbona siasikii? Hao hakuna. Sote tunapua, lakini tunatofautiana namna ya kusikia harufu, kuihisi ile harufu. Na sote tunazitwa, lakini zingine baba, tupa ya kwanza atakwenda nayo, tupa ya pili, ule mmoja nusu tupa atakuwa tayari hajifai. Bali kuna watu akiingia garini hutapika, huyawaona watu hao? Wewe utoa story na kutaka kikie tayari. Sisi unena amefanya nini? Huyewa. Huyewa na ile gari. Gari haiondoka yeye usikia sikia vibaya. Nyinyi madereva mara ngapi utapikiwa magarini? Ha? Kuna watu wakisafiri baba, ukifika shati umteremshe kwa zitanga. Sasa kile kitu ambacho kina alcohol, mwenye kumlekeza huyu fakihi Ni yule amespecialize katika masala ya alcohol, aseme alcohol hini percentage hini ni alcohol. Ikisha kuwa ile percentage iliyoko ni alcohol, haifai. Na nyi Waislamu mpaka muandikiwe non alcohol, kuna lazima gani? Mimi wajua, mimi Izudin sikumbuki kuna soda kuanzia 1996, sikumbuki. Yaani unipati mimi mambo soda soda ya, tupa tupa hizi, nipe maji sasa. Alhamdulillah. Lazima. Na maradhi mingi huletwa na zitu ziwili, masoda soda, munaita soft drink na machakleti. Haya ndio mateso makubwa, soft drink na machakuleti chakuleti. Haya, uliza la mwisho tu. Kwa hiyo Waislamu epukeni, zina shubha ndani yake. Epukeni, kunweni mai ya kisima, kunweni mai ya madafu muhimu. Madafu kwa wingi badala ya Coca-Cola.